Karibuni sana kwenye Bango News and Entertainment. Channel hii ni channel ambayo itakuwa inahoji wasanii wa Bango kuhusiana na maisha yao ya kimuziki, na hivi leo tunaanza rasmi kwa kumhoji msanii mkongwe, msanii ambaye nyimbo zake zimeenda shule. Msanii huyu si mwingine ila ni Mzee Ngala mwenyewe, na mimi nitakuwa host wako Evan Santos. Shikamoo mzee.
Oh, marhaba marhaba,
Asante kwa kutukaribisha kwako hapa na tunashukuru sana.
ndio.
Tumekuja hapa kuuliza maswali kidogo tu, si maswali magumu, lakini naona utayajibu vizuri.
Haya, nasikia
Mzee Ngala ni nani? Na kuna yule pia atajiuliza Mzee Ngala ana miaka mingapi, anaishi wapi, amezaliwa wapi?
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Joseph Ngala Katana. Joseph ni jina langu, Ngala ni jina langu, Katana ni la mzee.
Na ulizaliwa lini?
Umri wangu sasa miaka 85. Hivi sasa nikifika Oktoba nitakuwa nimemaliza 86. Hivi sasa ni 85. Nilizaliwa mwaka 1935.
Mzee.
Hapo ni mbali, ni mbali kabisa.
Ni mbali sana. Sasa unajua pia kuna ushindani ya mafanzi au mafanzi wetu wa Bango. Kuna ule ushindani ya kuwa Mzee Ngala ni Mrabai, Mzee Ngala ni Mgiriama, tena ni Mgiriama kutoka Malindi. Sasa sijui hiyo story huwa ni ukweli ama wewe unaichukuliaje?
Mimi asili yangu kabisa mimi ni Mgiriama. Mimi wazee wangu walitoka pande za Malindi, lakini sio Malindi town. Kuna kijiji chengine ukiwa watoka Malindi waenda Kakoneni, kuna kijiji chaitwa Jilore. Hapo ndio wazee wangu walitoka.
Kwa hivyo wewe pia ulizaliwa huko huko Jilore?
Mimi sikuzaliwa Jilore, nilizaliwa hapa. Ningezaliwa Jilore ningekuwa saizi hata Kigiriama na Kiporomosha.
Kwa hivyo hujui Kigiriama kabisa?
Nasikia, huwezi kunisengenya na Kigiriama.
Kuongea ndo ngumu.
Kuongea, nikiongea sauti yangu utacheka. Hapa Jilore kuna mtaa waitwa Simakeni. Hapo ndio wazee wangu kabisa walitoka hapo. Miaka hiyo mimi wakitoka huko mimi nilikuwa sijazaliwa. Babangu akitoka huko alikuwa mimi sijazaliwa. Walikuja huku, naambiwa na naelezewa na wazee, walikuja huku, ilikuwa ni nafikiri kuna mambo mawili, ilikuwa pia ni mambo ya njaa yalichangia, na jambo jingine wajua, kulikuwa kuna hii dini ya Ukristo hii ilikuwa imeanzishwa hapa Kengeleni, na ni watu wengi sana walitoka nchi mbalimbali, sio Wagiriama peke yake, hata Watanzania, hata wa Uganda, hata makabila mengi yalikuja hapa, walikuja kwa shauri hapo mahali, maanake hapo mahali palianzishwa na mkoloni miaka mingi iliyopita, si hata babangu mwenyewe alikuwa hajazaliwa kitambo.
Okay.
Sasa hapo ikawa kuna skuli wanaita Divinity School, yaani ni skuli wafundishwa mambo mengi na mambo ya kanisa pia nafundishwa hapo. Sasa pale wazee wengi walijifundishia hizi Waswahili zitagaragata sijui, lakini kwa kizungu zaitwa Morse.
Garagata
Morse.
ni chombo cha muziki ama eh?
No, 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 no. Hiyo ni mashine nyingine ya kupeleka message. Hiyo ilitumika hata katika vita vya kwanza, vita vya pili. Yaani wewe ukiisikia mpaka wewe ukwenda kuisomea, uisikie hivi hivi huwezi kuijua. Huwezi kujua, utasikia mtu akali basi maneno hayaandikwa. Basi watu wengi, wazee wengi wa hapa walikwenda kusomea hiyo, na hiyo ilikuwa yatumika sana katika kazi za posta.
Na utakuta wazee wengi sana waliotoka hapa kwetu na Rabai ambao walipitia hiyo walipata kazi za posta, wengine wakaishia Nairobi, wengine bado wako hapa.
Na Rabai ushaishi lakini.
Na Rabai kule siwezi kukukataa sana, manake mamangu mzazi alinizaa mimi alikuwa ana line mbili.
Eh. Mm.
Mamake alikuwa Mrabai, babake alikuwa Mdigo, Mdigo Mkristo, lakini babake alikuwa Mdigo, lakini mamake alikuwa Mrabai.
Mm.
Lakini yeye zaidi aliishi Rabai. Kuna mahali paitwa Jimba kule Rabai Jimba kule, huko ndio kwa babake mama ndipo walipotokea wao.
Eh, eh. Kwa hivyo ulikuwa ukienda sana Rabai, ndio maana watu wanasema wakachanganyikiwa, wasema wewe ni Mrabai.
Hapo ndo Rabai, si mimi nioa kule kule,
Ah, basi ndio maana watu confuse wanasema MZEE Ngala ni Mrabai.
si Mrabai.
Kwa hivyo umesikia kabisa MZEE Ngala si Mrabai, ila ni Mgiriama kutoka Jilore kwa Malindi constituency.
Mimi ndio wa Rabai.
Ah.
Marehemu bibi yangu alitoka pale pale, wenyewe wapaita kwa Mbaji hapo hapo Ganga, kutoka pale.
Mm.
Na sasa nilikuwa mara kwa mara naenda kusalimia wakwe zangu pale na mashemeji zangu.
Alafu huu usanii uliutambua lini ama hii talanta ulijuaje uko na talanta ama ni kitu ulisomea ama ni
Haya mambo ya talanta si ya kusomea.
Mm?
Mambo ya talanta mara nyingi huwa mtu huzaliwa nayo.
Kwa hivyo wewe ulizaliwa nayo.
Ni kama naweza kusema nilizaliwa nayo, manake hata nikiangalia katika ukoo wangu, nani alikuwa katika wazee, nani alikuwa musician?
Mm.
Babangu mwenyewe hakujishughulisha sana na music, hakujishughulisha isipokuwa mjombangu ndugu yake mama, wao walikuwa ni wapigaji wa magitaa kama vile, kama mlimsikia Paul Machupa, wao walikuwa kama grupu hizo hizo, walikuwa wakipiga piga magitaa na kuimba nyimbo zao miaka hiyo yao ya zamani.
Mm. Mm.
Huyo ni mjomba ndugu yake mama. Basi huyo ndiye namjua alikuwa katika line ya music.
Kwa hiyo pia ikabidi uingie ndani.
Mimi hata nikiingia kwenye music mimi hata ilikuwa hiyo habari ya mjomba na nini hata ilikuwa haimo kichwani mwangu.
Ulikuwa uijue kabisa.
Mimi niliupenda tu music, niliupenda sana music.
Kuna mtu pengine labda alikufanya ukaingie. Hakuna.
Hakuna mtu, hakuna. Nilijisikia tu napenda music, na nikikwambia kwa nini nasema nilikuwa napenda music, tukiwa wadogo sana, dogo sana, miaka kama 5, 6 au 7 hivi, zamani hizo kulikuwa na hizi gramophone za santuri kama hivi siku hizi mnavyocheza, siku hizi mnavyocheza hizi CD kwenye mashine zenu hizi.
Mm. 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 Zile makubwa makubwa zile kwenye DJ.
Basi zamani ilikuwa ni masanturi makubwa, yalikuwa spidi yake ni 78.
Mm.
Basi mpaka utie funguo ile maradhi. Sasa mimi nikijua nyumba fulani, maanake babangu alikuwa nayo lakini iliharibika.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikifungua macho sikuiona hiyo. Lakini nikijua nyumba fulani kuna gramophone, hapo sitoki. Naweza kushinda tangu asubuhi mpaka jioni niko hapo hapo.
Mm.
Sasa mwishowe nikaja nikashikana na rafiki zangu wengine ambao tulikuwa hapa mtaani, lakini wengi washaondoka, washakufa. Wao pia nao walikuwa ni kama ambao walipenda music. Sasa kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa tuishi jirani tu hapa, wakati huo tu wadogo, alikuwa ananijia twende kwa uncle fulani ana gramophone, twaenda huko.
Mm.
Basi yule uncle anajua tu, haya mwataka kutu nini? Haya ndio tunachua hapo, twatia manyimbo manyimbo, twasikiza twasikiza, tukichoka twarudi nyumbani. Mpaka nilipokuja pata kazi, kitu cha kwanza kununua nikanunua gramophone yangu mwenyewe.
Mm. Sasa.
Basi kutoka hapo sasa nikawa mwenyewe najistarehesha nyumbani. Lakini sasa katika hiyo hiyo line ya music, baadaye sasa maanake tulipokwenda, mimi sikusoma sana, niliishia form 2 Shimo la Tewa Secondary School.
Mm.
Nilipomaliza kule niliunda hii group, watu wa nilitafuta rafiki zangu wawili hao wawili, tukawa tupiga.
Mm.
Zamani kuna zile flutes, zile firimbi zile na tundu sita zilikuwa zauzwa madukani, ukienda ukitoa peni tatu wanunua.
Ah. Mm.
Basi tukanunua flute tatu, tukampa yangu moja moja, yule rafiki yangu na mwingine, tukaanza kufanya mapractice ya nyimbo za bendi hizo zilizokuwa kule
Hizo nyimbo za kitambo kitambo.
Mpaka alipomaliza skuli, hata yule principal wakati ananiandikia ile leaving certificate kaandika mambo yake, alafu mwisho kabisa kaandika "and a very good musician" nini.
Ikakupatia morali sasa.
Basi kutoka huku sasa tukaingilia mambo ya kwanza.
Eh.
Kitu cha kwanza sijapata kazi, lakini tukawa kwanza tutaka nitafute vijana wenzangu tutengeneze bendi. Kwa hiyo nikawapata wengi hapa pia walikuwa wapenda music. Sasa hatukuwa na vyombo
Tunafahamu wewe ndo mwanzilishi wa hizi nyimbo za Bango.
na Bango ndio.
Yeah. Ilikuwaje ukaanzisha hizi nyimbo?
Sikiza nikwambie, kuna kitu watu hawajaelewa.
Mm.
Bango ni jina la hivi sasa limekuwa ni jina la band,
Mm.
lakini jina hili la Bango lilitokana na wimbo tu. Kuna wimbo wangu niliutunga wakati fulani ukawa pendwa sana, sio enzi hizi zenu, hizo enzi za hapa nyuma kidogo, wakati nishaanzisha Bango ulipendwa sana mpaka wale washabiki wangu wakaniambia, nyinyi hamna haja ya kutafuta jina, jiiteni wana Bango tu.
Mm.
Maanake ilikuwa ile naitaka Bango Bango, ushasikia hiyo Jomba Kazungu mwana wanitafuta vita.
So hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Bango. Eh, nishaisikia.
Huo wimbo ulikuja ukavuma hapa vibaya sana, yaani watu walipenda sana huo wimbo mpaka sasa nikipita njiani, mzee Bango, ishabandikwa jina kwa ishara hiyo jina. Music iliyokuwa ikicheza ni marumba ya kawaida, marumba ya kawaida, lakini sasa kwa kuwa sasa hizi nilizotunga mimi ni rumba za kawaida tu, lakini sasa kwa kuwa zilitoka katika ile zilipigwa na sisi, ndio watu wakaziita hiyo ni Bango hiyo, kwa kuwa inatoka kwa bendi ya Bango.
Mm. Mafans. Kwa hata mimi mwenyewe nilizaliwa nikijua Bango. Nikisikia bandi fulani kama ni Bango.
Ni marumba tu yale bana, marumba sasa zaidi naweza kusema hii beat yetu ya bossa nova, bossa nova ndio tunatumia zaidi, tunatumia hiyo na ile nyingine, lakini utakuta yote ni line ya marumba.
Kwa hivyo ni rumba hizo. Mm.
Sasa ile Bango ni kwa kuwa mimi zile nyimbo zilikuwa zikitoka kwangu na watu washanibandika hilo jina na hilo jina lilishakuwa la bendi, basi nyimbo yote ikitoka kwa bendi yangu yaitwa Bango.
Mm. Yote yaitwa Bango.
Bango, hatupige Bango bwana, watu washajua hiyo nyimbo fulani ambayo inatoka kwa nini, lakini ni marumba tu.
Unajua pengine pia waliita hivyo Bango sababu ilikuwa peke yako kati enzi hizo. Ndio maana nasema mzee.
Tuseme kulikuwa kuna bendi nyingine unajua, maanake mimi baada ya mimi unajua nilipitia bendi nyingi sana, lakini siwezi kusema fanye mafupi.
Eh. Mm.
Bendi yangu ya mwisho hata nikaja tengeneza Bango ilikuwa inaitwa Bahari Boys. Bahari Boys mimi ndio nilikuwa kiongozi. Basi kuvunjika ile wakaa hapa, nikaona sasa sina la kufanya, na nilikuwa na vyombo kidogo kidogo, kaona afadhali nifundishe watoto wangu bado wasoma skuli, nikamfundisha Kilonga bass ile, nikamfundisha na Jimmy yule drums. Basi mimi mwenyewe wakati huo sasa naimba zile nyimbo zangu, maana naimba zile nilizotunga, naimba zile nyimbo zangu, napiga gitaa, sipigi sax kwa kuwa nataka kuimba, napiga gitaa, ona.
Mm.
Lakini sasa hii ilikuja nifanya mpaka mwisho nikawa nasema sasa mimi ni mpigaji wa sax na sasa napiga gitaa kwa nini? Basi ndio kuna brother wangu mwingine akaja akaniambia, wewe wacha mimi nitakupigia gitaa. Yule Jimmy Zimba, unamjua Jimmy Zimba? Yule mdogo wetu wa mwisho ambaye tulipiga ile bendi ya ikiitwa Teusi 5.
Ah, namjua. Ah.
Yeye sasa ndio alikuwa guitarist. Basi mimi sasa nikarudi kwa saxophone.
Producer saxophone, mwimbaji, natunga nyimbo, namfundisha mwimbaji, tena kazi namna hiyo. Hivyo ndivyo tulivyokuja.
Lakini umekita sana kwa Bango, hizi nyimbo za Bango.
Bango lazima, maanake sasa ndio muziki yangu, japokuwa mimi mwenyewe ukinichimba zaidi utakuta kuna muziki aina nyingine ambayo naipenda zaidi zaidi vile vile, naipenda kama ninavyopenda.
Asa Kuna time huwa ukianza kuimba, before mwanze kuimba kwa band, kuna hizi instrument au kuna nasikia instrument za nyimbo zingine za marege, za mablues, maanisha wazaimba hata nyimbo zingine zozote.
Yes, mimi kusema kweli muziki yangu naipenda, huwa naipenda sana ni jazz, jazz music. Wataipenda hata hivi pale mlipotuona tulikuwa tunafanya practice ya music za jazz, jazz music. Sasa ile ni kama music yangu ya kando ambao sitaki aina nyingine ya, yani ati mabenga mabenga haya na nini, mimi huko siko kabisa.
Sasa jazz ndo ilikuwa
Jazz, mtu akiniambia tutapiga jazz nitakuwa na yeye, lakini ukiniambia twende tu njoo tupige benga, nitakwambia huko sio kwanza nishinda naziweza sana, lakini sizipendi rohoni mwangu, sizipendi, sizipendi.
mazoea. Sasa kufikia sasa umeimba nyimbo nyingi sana,
Lakini sizijui hesabu yake.
lakini nyimbo yako ya kwanza waikumbuka? Ile nyimbo yako ya kwanza kabisa, tuseme nyimbo yako ya kwanza ya Bango,
Nyimbo yangu ya kwanza katika Bango ni ile naweza kusema Mama Emi.
Mama Emi, anajua.
Wajua Mama Emi? Hiyo ndio
Pengine wazaimba kidogo, wale mafanzi wako pia kidogo akasikia
Mama Emi, mama nisemayo sikii, shida naziona wala sitajiliza, japo bado twenda na mbele kuna kiza, mimi nitasimama kiume nitaweza. Hiyo ndio nyimbo zangu za kwanza. Kukumbuka exactly ile nilianza nayo, lakini hizo ndio nyimbo ambazo nilianza nazo.
hiyo, ndo waikumbuka. Na katika safari yako ya muziki, pengine before uanze muziki kulikuwa na kazi nyingine unafanya, ama sasa hivi pengine unajishughulisha na mambo mengine, ama ni muziki tu?
Mimi sasa nilikuwa nikifanya kazi railways. Nikwambia nilipomaliza skuli niliingilia ingilia mambo ya music, lakini pia vile vile wazazi wangu wakawa wanihimiza, wananiambia lakini lazima ufanye kazi. Basi ni kusema kweli nilikuwa natakiwa kwenda, nilikuwa nishatia, wajua zamani school kama mamaliza, yani wale living masters, naletewa forms applications za kazi pale pale school, ndivyo ilivyokuwa zamani. Basi mimi nika apply kwa kazi ya posta huko, kuna mahali kwa Mbagathi, mimi sikujui, nikakubaliwa, hata nilikuwa niende. Nakumbuka mpaka leo ilikuwa ni mwezi wa April nikaripoti huko. Lakini sasa nilipoanzisha hii music yangu hapa,
Akili ikakugeuka.
jamaa wale wenzangu wananiambia, utapata kazi hapa hapa, utafanya nini huko? Lakini baadaye nilitafuta kazi mimi mpaka nikajua. Bahati nzuri baadaye nikaja nikapata railways. Railways niliandikwa mwaka 54. Basi railways nikaendelea nayo na music ninayo. Nilifanya railway miaka 37. Niliretire 91. 91 ndo na retire railway. Miaka 37 years. Basi lakini ilikuwa kwangu ni mambo magumu, manake kwanza ni huku niwe kazini.
Sasa
Sasa ikifika jioni kama ikifika Jumamosi, haya na tena wakati mgumu ulikuja wakati nilikuwa niko kwa shift.
zoezi.
Nikianza sasa railway nilikuwa nafanya hizi za shift. Naingia shift ya kwanza ni 6 to 14 hours, yani saa 8. Alafu saa 8 mpaka saa 4 usiku. Saa 4 usiku mpaka asubuhi.
Sasa time ya muziki ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ngumu, lakini na mimi nikafanya bidii. Wajua wakati ule wakubwa wakubwa wengi walikuwa ndani ya railway walikuwa ni wazungu na walikuwa wanaelewa. Nikawaambia, jamani, mimi ni musician, mimi nataka muniweke kwa day shift peke yake. Basi wakaongea, wakasema ngoja tuone. Wakakutana huko wakaongea, wakasema okay, wakakubali, wakaniweka kwa day shift.
Basi hapo ikawa nafuu kubwa sana kwangu. Nikawa sasa hata nikitoka kazini naweza kwa hoteli, hata kama kuna kazi usiku naenda.
Kwa hivyo tuseme muziki wa Bango walipa, si ndio? Walipa vizuri.
Bwana, tukija upande wa malipo kuna shida, kuna shida.
Eh, kuna shida.
Mimi siwezi kukudanganya kusema ati walipo. Watu wengi hujidanganya huko nje, nasikia wanasema Mzee Ngala ana pesa nyingi.
Basi. Eh, mimi pia nasikia hizo story.
Urongo, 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 hakuna kitu kama hicho,
Kwa sababu unapata mtu anataka kuimbiwa mahali,
hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, hakuna pesa yoyote anapata mimi. Kwa bango wenyewe pia mtu ukimwambia okay, wataka nikakeshe huko, nataka unilipe pesa fulani, mtasumbuana hapo kwanza. Hata mkija mkifika hiyo bei unayotaka mtasumbuana sana.
kwa sababu ukiona mko huwa unaona pale mko bandi watu wengi, lakini unashangaa mtu pengine anatoa 50,000. Sasa sijui mnazijanaje.
50 ni pesa nyingi sana. Sisi hatujapiga, labda tukipata hizo za ngoma za 50
Mm.
labda ni jamaa wamfanya kama hivyo, wamesema wacha tufanye Coast Night, Coast Night hapa, basi pengine yeye naye ampata masponsa.
Ah.
Tena siku hizi pia havifanyiki. Utakuta siku hizi pia mipango kama hiyo, mwalipo ile bei yenu ya kawaida tu ya shilingi 30 na ngapi, unaona.
Mm.
Sasa utakuja kuta na nyinyi bendi yenu sasa mkipewa 30 sijui na ngapi, kila mtu hapo atatoka na nini, alafu mtu asema Mzee Ngala ana pesa nyingi.
Kumbe huwa ni uongo tu, hizo ni story.
Hiyo urongo, watu wadanganyana bure, hakuna lolote.
Alafu
Mimi napenda ile music, lakini kama ningekuwa napiga kwa ajili ya pesa ningekuwa nishaiwachilia mbali kabisa, lakini mimi mwenyewe naipenda.
Alafu unanuia kuacha mziki lini? Maana kuna wafuasi wengine wanasema ni Mzee Ngala sasa anafaa aache mziki, afunze watu, afunze vijana.
Wakisema hivyo ni makosa.
Eh.
Wakisema hivyo mimi sio kuacha music, ni mimi mwenyewe pale nitakapokata shauri.
Mm.
Nikijisikia mimi mwenyewe nikijisikia sasa siwezi, najijua.
Mm.
Najijua maana mwili si ni wangu.
Yeah.
Nitajua sasa urongo. Lakini kama bado nina nguvu ya kucheza music na mimi napenda, kama nilivyokutangulia kuambia, mimi napenda, sipigi kwa sababu ya pesa. Maana kama ni pesa za kwa ile tunazopata tunazipata kitabu tabu sana, kitabu tabu kabisa. Na mimi napenda music sana sana, ndio maana huwa na nini. Wewe huoni hivi ninavyokuambia, nimejishughulisha hata hii kuja kuwapata hao niwaambie tupigeni music ya jazz, ilikuwa kazi ngumu kuwapata.
Mm.
Maanake vijana siku hizi ni kama hivi sasa, vijana wengi akiingia kwenye bendi wao biti ni hii ya bango au ile ni nini.
Mm.
Ukimwambia kuna biti ya waltz hajui waltz yapigwa vipi, kuna biti ya tango hajui tango yapigwa vipi, kuna biti za jazz hajui zapigwa vipi, kuna biti, yani kuna biti aina nyingi sana ambazo musician wanatakiwa uzijue, lakini huko hawapo.
Mm.
Yani mtu akishashika ampige music ya bango, amepata nini drum player ampata ile beat, akitoka hapo asema yeye ashakuwa musician wa nini wa kisawasawa.
Hivi ushawahi fikiria kufanya ama kushirikiana na msanii yoyote wa Bango ama ushawahi fanya muziki?
Mimi labda mtu aje anifuate, lakini mimi kusema hati nitafute mtu tuka nini, hiyo nimeshachoka mimi, hata sina sijui, labda yeye huyo mtu akinitaka akiniambia nataka uje tusaidiane na uwe nino ucollaborate na mimi kidogo,
Mm. Hiyo ni ngumu sana. Mm. Na huwa kuna malipo na kulipa.
sasa mpaka tuelewane, nijue itakuwaje itakuwaje itakuwaje.
Eh.
Basi ndio hiyo. Mtu nilifanya naye kitu kama hicho, huyu Kaa la Moto alinifuata tena, basi alinifuata mara nyingi, maana mimi nilikuwa sipendelei.
Mm.
Akaniambia mzee, tufanye hii tufanye hii tufanye, mpaka mwisho nikasema haina haja ya kumfuata yule mtu mwenyewe. Basi tukafanya ile, lakini sikuiona faida yoyote.
Tuliona faida yote.
Hakukulipa kitu kabisa.
Hakuna chochote, hakuna chochote ukimuuliza mwenyewe. Tena hapa juzi juzi akawa anipigia simu tena kuniuliza kama tutafanya tena, nikamwambia no. No.
Mm.
Hivi juzi juzi kuna msichana mwingine ni wa familia yangu, lakini wako Kilifi, wao mwimbaji, aimba vizuri, alikuja na mamake hapa, akaongea shauri kama hilo hilo la nini kuimba na yeye katika hii, kuna hii nyimbo yangu inaitwa Pepeta.
Mm. Pepeta Bango.
Alitaka nyimbo mbili, hiyo na ile Teusi. Basi tukafanya mpango ni neno, akaniongelesha kwanza kunieleza vile atakavyokuwa, alafu nikamwambia basi sasa ukija ndio tutakuja ipanga vile hii nyimbo itakuja itakwenda kabla hatujarekodi. Basi akaja mara ya pili tukapanga ile nyimbo, ile mipangilio yake, tutakuimba hapa mpaka hapa. Alafu mara ya tatu alipokuja sasa tulirekodi hiyo nyimbo. Tangu turekodi sijaisikia kwenye redio, sijui kama hajaipeleka kwa nini, sijaisikia.
Kwa hivyo mshairekodi.
Tulirekodi
Alafu kuna hiyo ubunifu wa hao wasanii wa kizazi kipya niseme. Hii sasa wenyewe sasa wanaita nzele.
Nzele.
Oh, unaona kuna ni nzele ama ni bango ama ni
Bango ni mambo mengine na hiyo nzele ni mambo mengine.
Mm.
Mimi kitu ambacho huwa nasema, mimi sitaki kuwaingilia wao wao wenyewe kama wamebuni sijui mtindo gani mtindo gani, okay, ni wakati wao.
Mm. Kwa watu wengi sana wanalia sana, mafans wale wako wa kitambo sasa sema bango limeharibiwa, vijana wanaharibu bango.
Sasa ile ndio mimi nikasema wale, yule atakaye kusikia bango ya kisawasawa, mimi bado niko hai, si aje kwangu tuwapige bango, lakini kama mwenyewe pia wavutiwa na hizo kina nzele sijui kina nini, basi ni hao vijana.
Mm. Kwa sababu utapata wanasema wanaziita nzele, lakini ukiona wakiadvertise lazima wataweka jina bango pale, kama wanaenda piga mahali utaandika
Sasa ndio makosa wanafanya, wangeandika vile vile nzele.
nzele.
Hiyo ndio makosa wanafanya. Maanake sasa hiyo ni kama wananiharibia mimi, wananiharibia mimi.
Mm.
Mimi muziki yangu ni ya bango tu, bango basi, sijageuza mambo mengine. Na bango mimi kama nilivyokuambia, bango ni marumba, marumba yale ya ile ya biti ile tunaita bossa nova, hiyo ndio muziki ya bango. Lakini tukiingia hiyo mambo ya nzele, sasa hiyo ni wajua, ile nimesikiza nikaona ni kama ambao wameenda kinyumbani sana, kitradition hii mambo ya Mijikenda, wameingia upande huo zaidi.
Mm. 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 Kwa hiyo unapata sasa kila msanii anachipukia lazima ataimba Kimijikenda hapo ndani.
Ndio kakwambia basi hiyo ni sawa, au nini, wakati wao waendelee hivyo.
Yeah.
Mimi siwezi kuambia nyinyi mwafanya makosa na haya.
Kwa hiyo pia nakumbuka uko na nyimbo zako za kitambo umeimba Kigiriama, lakini hujawahi badilisha jina ambazo bado unaita bango.
Nilikuwa
Lakini sasa kuna wasanii wamekuja tu wakabadilisha. Sijui wanadhani pengine hukujaimba nyimbo za Kigiriama ama nini.
mimi tangu tuko Bahari Boys nilitunga nyimbo zangu kama mbili hivi za Kigiriama mpaka leo nazijua, lakini ni vile sijafundisha hao vijana wangu.
Mm. Mm.
Na pia wasiwasi wangu ni kuwa pia yale maneno niliyotia, maanake maneno nilitia mwenyewe, naweza kuwa kwengine nilitia maneno ambayo sivyo, alafu tuanze kucheka.
Kwa hivyo hujawahi fanya zoezi kabisa. Mm.
Mimi ndio hiyo, ndio mimi pia sitaki.
Na umetangulia kusema hujui Kigiriama.
Nakijua kule, yani kuongea ndio problem, lakini Kigiriama wewe ukasema sema hakuna kitu kitanipita.
Kukiongea, kuongea ndo ngumu. Yeah. Na katika hawa wasanii wenye wanachipukizia, pengine kuna msanii mmoja yeyote ama wawili wenye unafuatilia, wenye unaona wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa bango.
Yani katika upande wa muziki ya bango,
Mwenye unamjua mwenye yani anafanya vizuri katika
Jimmy endelea vizuri.
Mm.
Jimmy isipokuwa sasa yeye akipotoka akiingia huko kwa Nzele, Basi hapo sasa ni mambo mengine, siwezi kumwingilia shauri yake.
Mm.
Lakini Jimmy na mtu mwingine naweza kusema Kaya, lakini Kaya nao haaminiki sana, maanake saa ingine huingia huko kwa Nzele pia ona, lakini ukisikiza nyimbo za yule bwana pia kidogo zina hii biti yetu ya Kibango.
Mm. Chilibasi. Mm.
Mimi naona kidogo, lakini hao wengine hao ni vumbi.
Na kuna lolote ambalo pengine mashabiki wako umetamani sana walijue kukuhusu japo hujawahi pata fursa ya kuwajulisha?
Basi za ghafla siwezi kukosa, lakini kwa sasa
Mm.
labda ningewaambia tu, maanake wengine ushindana huko wakaanza kusema oh, Bango ni music, ni music ile ni okay, lakini Bango hasa ni jina la bendi kwa sasa, ni jina la bendi, ilikuwa ni jina la nyimbo, lakini sasa watu wamechukua kwa ile
Ni aina ya muziki,
yani music yote ile inayopiga mimi wanaita ni
ni Bango.
sasa hapo ndio kidogo kuna kutoelewana fulani. Ile music okay, siwezi kukataa ni ya Bango, maanake si nazitunga mwenyewe, lakini Bango hasa zaidi ni jina la band.
Mm.
Kwa hivyo kitu ambacho mimi napinga kabisa, mtu asiende kufanya dansi yake mahali
Akatumia jina la Bango.
akatumia jina la Bango, hapo atakuwa ntuuza sisi. Hata kuna siku nyingine tulipita kule, tulikuwa tunaenda Malindi, basi kuna hii baa yaitwa Travelers.
Mm.
Basi kwa kila tukipita pale tuwaona kuna nini Bango na mpaka siku moja tukateremka, tukasema pana, hii sasa watu tukiwachilia namna hii itakuwa mwisho tutakuja vurugana, tutaelewana.
Bango Night.
Tukamfuata yule muhindi mwenyewe, si muhindi pale,
Mm.
tukamweleza, tukamwambia bwana, lile nambara ulioandika Bango futa, waambie watafute jina lao. Hiyo bendi haikosi na jina. Bendi ilikuwa ikipiga hapo, lakini sasa badala ya kuandika hilo jina lao wameandika Bango.
Mm.
Ndio tukamweleza yule muhindi, akasema basi hamtaliona tena, ndio akaliondoa. Lakini sasa hiyo huwa yaleta matatizo, na isitoshe miwa pia nasema wewe ushatengeneza jina lako, kwa nini ufati sasa wewe ile jina lako usipolikuza litakuja kuwa lini?
Kuna hizi nyimbo za Nzele, kuna moja yoyote pengine ushaisikiza yenye unaijua?
Mimi ni mtu mmoja, mimi kitu ambacho pole mtanisamehe, lakini mimi huwa sisikizi mambo mengine kabisa.
Eh?
Ona hapa, hata hapa saa ingine nikiangalia TV kwa mfano, basi hasa kiwe chetu cha Waafrika pengine wameakti Kiswahili, waongea Kiswahili ama waongea Kizungu.
Mm.
Wakiongea Kiswahili nikishamsikia anza kutia maneno ya Kizungu na switch off, naenda kwengine. Mimi wanataka mtu afate pale pale pamoja, pale pamoja.
Mm.
Ukikata shauri kuongea Kizungu ukatazwe, ongea Kizungu mpaka umalize. Na ukikata shauri kufuata Kiswahili, ongea Kiswahili, lakini sio yule jamani feki feki kabisa, sijui juzi nilimsii mimi hiyo sasa ni twajaribia kabisa.
Mm. Lakini kwenye wakati mkiperform saa ingine huwa nasikia mnaimba Nzele.
Mimi
Band eh? Ama mjaimba Nzele huko ndani?
wale vijana basi sijui wale saa ingine huigiza nyimbo kama ile ya yule huyu mnamwita Sunday.
Wale vijana wenye uko nao.
Sunday.
Sio leo. Oh.
Basi mimi kisha sikia nyimbo zile, mimi huweka saksi yangu kando, nenda nikakaa. Mimi zile sizipigi zile, maanake sizijui mimi.
Mm.
Zile huwa sishughuliki kabisa. Hata siku yoyote ukija mahali ukisikia hiyo nyimbo yapigwa na hii bendi yangu yapigwa, lakini utaniona mimi nakwenda kaa.
Mm.
Hizo nyimbo mimi sisemi ni mbaya, ni nzuri, Lakini sina mazoea nazo, sina mazoea nazo kabisa.
Sawa.
Ukiwa wewe umeingilia music, kama mimi nilivyotangulia, mimi music naipenda, na wewe ukiwa umeingilia mambo ya music, umesema sasa mimi ni musician, basi uwe umejitolea kikweli, umejitolea, sio kwa kuna watu huingia music kwa kuwa amemwona fulani asifiwa, pengine sifiwa kwa kuimba ama piga chombo fulani vizuri sana, basi akaona labda yeye akiingia na yeye pia atakuwa kama yule. Na kuna watu wameingia music pengine kwa kuwa ameona yule afuatwa na wasichana sana, mambo kama hayo, unaona. Music ukiifuata ifuate kinidhamu na uichukue kama kazi, uichukue kama kazi. Mimi nilifanya na railways na huku nafanya music, lakini ni shauri ya ule mvutano wa wazee pia. Nilifanya na railways, lakini siku nilipoletewa barua ya kuwa ni sasa una miezi 3 utaretire, pale ofisi nilirukaruka kabisa, nilirukaruka mpaka wale wenzangu tuliokuwa ofisini waniambia, ah, mzee mpata barua ya nini wewe, hata kuona una furaha namna hii. Naambia na retire mimi, na retire. Wakasema, ah, wenzako ulia hapa, wacha wakipata barua hiyo wenzako wanalia hapa, wengine hata kuna wengine hata walizimia huko.
Hao wajua wataka kuendeleza muziki wao.
Wao wataka kuendelea na kazi, wewe unafurahi hata unaruka. Naambia mimi nilikuwa nataka nimalizane na railway kwa usalama vizuri, sasa nikaingilie kinaganaga music, maanake music naipenda sana, na ndio maana nikawa nawaambia vijana, ukiingilia music uwe musician, uipende music, uihesabu kama kazi yako, usihesabu kama ni kitu cha kupita njia tu ama cha kutafutia jambo fulani ambalo waona ukiingia pale utasifiwa na nini na nini.
Muziki.
La, hiyo utakuwa wewe hujafanya kitu. Ni uipende, uhesabu kama ile ni kazi, na ndio inakulipa maisha yako, inakulipa ni nino, kula kwako, kuvaa kwako, nini, basi lazima uheshimu. Ni hayo tu ambayo naweza kuambia vijana.
Asante kwa kutupatia wakati wako, tumeshukuru.
Hakuna neno.
Huyo alikuwa Mzee Ngala na hii ilikuwa Bango News and Entertainment. Ingia pale YouTube, search Bango News and Entertainment, subscribe, share na watu wako pia wa subscribe. Bye bye.